Nashukuru sana na wazee ambayo walifika juzi huko Banisa na Malkamari, ambayo kitu ambayo ilitendeka miezi iliyopita, ambaye walikuja kufanya kikao ya amani. Nashukuru sana hawa wazee, na sisi pia tulikuwa siku tatu huko Banisa. Wazee wa jamii wa Degodia pia walikuwa Malkamari kuhusu mambo ya amani, hasa sisi kama jamii ambayo tulifanya kikao huko Banisa sub county, tumesikizana. Tunawashukuru wazee ambayo walifika hapa yote, wazee ambayo ni yao, wazee ambayo wanapenda amani. Kwa hivyo ninashukuru hawa wazee, na pia nashukuru sana county government ya Mandera ambayo inaongozwa na Your Excellency Governor Mohamed Adan Khalif ambaye mlitufanyia hii program ambaye tufanye watu wapatane, tuzungumze juu ya amani. Tunashukuru governor wa Mandera, na pia nashukuru sana viongozi wote ambayo wana support hiyo maneno, nashukuru kabisa. Na pia jamaa ambayo anasimamia hiyo program kutoka ofisi ya governor, Chief Officer Hussein Yusuf Sheikh ambayo anasimamia hii program, ninashukuru yeye pia. Hii jamaa mtu ambaye kuchapa kazi, mtu ambaye ni ya safi. Kwa hivyo ninashukuru Chief Officer ya Cohesion ambaye Hussein Yusuf Sheikh. Na pia kitu mimi ninahimiza wa jamii hii mbili, najua kila kitu bila amani hakuna kitu chochote inaweza fanyika katika ulimwengu. Kama amani hakuna, hakuna maendeleo yoyote yanaweza fanyika, hakuna biashara ambayo wanaweza fanywa, hakuna shule watoto ambayo wanaweza soma. Kwa hivyo amani ni kitu muhimu sana, watu waangalie mambo ya amani. Kwa hivyo amani kitu muhimu sana, tafadhali sana. Kila wakati ikiwa amani 100%, sisi tunakaa na amani kila wakati. Watu wanakuja kuolewa kuhelela kuhelela bila shida yoyote, alafu wengine wakuliwa, wengine wanakuja kulipisha kasasi. Kwa hivyo vile mimi naona hii kitu kama hii itakuwa shida, hii kitu kama hii usitendeke mara ngine. Kwa hivyo tarehe 27 mwezi wa 8 iko maneno kitendo mbaya ilitendeka katika sub county ya Banisa kati ya hii jamii mbili ambayo nilitaja hapa mbeleni. Kitu kama hiyo ikitendeka si kitu ya maana sana, kitu mbovu kabisa. Kitu ambayo unakuta kuolewa watoto wadogo wadogo, wanachuka kuchinjwa watoto wadogo wadogo. Kitu kama hii si kitu wa mazuri, watu usirudie tabia kama hiyo mara nyingine. Kwa hivyo sisi tuko tayari, hasa sisi kama wakaji wa kaunti hii, ama sisi kama wazee wa peace pia sisi tuko tayari. Wazee sisi ni wazee wa peace, wazee ambayo tunajitolea, wazee ambayo tunafanya kitu chochote akitendeka usiku na mchana, sisi tuko tayari. Kwa hivyo ninashukuru sana. Siku hiyo shida ambayo ilitendeka tarehe 27, tarehe 28 pia ofisi ya governor ambaye akaongozwa na governor na deputy, Your Excellency Deputy Governor Dr. Ali, na pia Senator wa Mandera Ali Ibrahim Roba na waheshimiwa wabunge na wazee kadha wa kadha pia walifika haraka inawezekanavyo. Siku hiyo hiyo maneno walisimamishwa, hawa yote waliongea na wazee banda yote mbili. Ninashukuru sana hawa pia viongozi wetu. Kwa hivyo wazee wetu, watu ambao viongozi wa kaunti ya Mandera akaongozwa na Governor Mohamed Adan Khalif, viongozi ambayo wanapenda usalama katika kaunti hii, wazee viongozi ambayo wanapenda watu yao usipate shida. Kwa hivyo sisi pia kama viongozi wetu wakituongolesha mambo ya usalama, sisi tusikize wito yao. Kwa hivyo hawa ndio viongozi wetu. Kaunti yetu ikuwe kaunti ya amani, usikuwe kaunti ambayo wanamwaga damu kila wakati. Hii itakuwa kwa Mwenyezi Mungu pia si mazuri. Hasa 100% wale wanakaa hapa kaunti hii ni 100% Waislamu, watu ambayo wanaongea lugha moja, watu ambayo wanaishi pamoja. Kwa hivyo watu wakae na amani, tabia kama hii awachwe. Na pia tangu tulikuwa hapa leo tuko Mandera, mimi pia kama chairman ya peace nilipita ofisi ya county commissioner na county security team.
Hata police commander na DCIO, CCIO yote nilitembea ofisi yao, nilieleza hawa briefing kitu ambayo tulifanya siku 3 huko Banisa na Malkamari. Hapa security, county security team pia walifurahia kuongozwa county commissioner. Pia hawa wako tayari pia kuangalia mambo ya usalama. Pia ninashukuru county security team kuongozwa county commissioner. Kwa hivyo watu wakae na amani. Amani kitu muhimu sana. Tafadhalini sana, hii shida usitokee. Insha Allah. Pia ya mwisho ninaomba viongozi wetu wakiongozwa na Governor Mohamed Adan Khalif, wakati ingine pia wafanye kikao kubwa kuhusu mambo ya usalama. Watu wetu wa pande ya Ethiopia, watu wetu upande ya area hii ya kaunti ya Mandera katika Kenya, kabila yote mbili wafanye kikao muhimu, watu wazungumze kuhusu mambo ya usalama, hii shida usitokee wakati ingine. Kwa hivyo wale ambayo wakati jana sisi tulitembea huko area ya Banisa na Malkamari, iko town bula mingi ambayo watu wanaishi, watu wameshatoroka na shule wamefungwa. Kwa hivyo tunaomba pia hii njia ambayo wanaelekea, njia pia umefungwa. Kwa hivyo hii mambo njia wafunguliwe, watu warudi mahali walikuwa walitoroka, shule wafunguliwe, watoto warudi kwa shule. Kwa hivyo watu wakae na amani. Ninaomba tu hiyo yangu, nitakuwa hayo machache. Mimi nasema asanteni sana, Mungu alete sisi amani. Asanteni sana.
Okay. Asanteni sana.
Baba.